Ni kweli tumefanya uchaguzi jana hadi leo uliokuwa huru, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona. Lakini uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi kuwa huru, wa haki na wa wazi halipaswi kuwa tukio la siku moja. Linapaswa kuwa mchakato wote unaojenga hadi siku ya mwisho. Nimesema mara nyingi na nasema tena, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali na washabiki wao walivyojinasibu katika kujenga kampeni za uchaguzi huu, zimekiachia chama chetu majeraha makubwa. Na hili ni jambo wanachadema tusipolikubali na kulikiri, tutaumiza brandi ya chama chetu ambayo tunapaswa wote kuiponya. Ni kwa maana hiyo basi nilisema na ninasema tena, tumemaliza uchaguzi leo kwa kumshukuru Mungu na tumewapata viongozi. Lakini ambacho ni kweli na tunapaswa tukiseme ni kwamba uchaguzi huu umeacha majeraha mengi ndani mwetu. Ushauri wangu kwa viongozi wangu mnaoingia madarakani, kakiponyeni chama chetu. Mimi niliahidi ningeshinda, ningeunda tume ya ukweli na upatanishi, watu wakazungumze yaliyojiri kwenye kuelekea uchaguzi huu, pale watu waliokoseana adabu, walipovunja nidhamu, walipokosa maadili, walipokibangaza chama chetu, wakasameane, wapeane mikono ili Chadema yetu.